Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ni kwamba NTV imebaini kuwa angalau mawaziri wanne kwenye baraza la mawaziri lake Rais William Ruto wanakabiliwa na vibarua vigumu hata kabla mwezi mmoja kamilika tangu walipoingia ofisini. Na sio giza la mara kwa mara, bali pia migomo inayowapa kibarua cha ziada mawaziri hawa. Je, wanne hao watafua dafu? Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa na pia ndio mgeni ambaye amejiunga na shirika la NMG, David Muthoka anadadavua.
I, Eric Mureithi Mugaa.
Takriban mwezi mmoja baada ya mawaziri tofauti kula kiapo Ikuluni cha kuanza kazi rasmi, baadhi ya mawaziri walioapishwa hawajakuwa hata na fursa ya kuzoea ofisi zao mpya na kifahari, kwani wanakabiliwa na vibarua vinavyowanyima usingizi, wakijikuna vichwa usiku na mchana. Mmoja kati ya mawaziri walio na wakati mgumu ni waziri wa Kawi Opiyo Wandayi, ambaye anaona giza na vimulimuli akitamani cheo chake cha kitambo cha kiongozi wa wachache bungeni baada ya visa viwili vya kupotea kwa umeme chini ya siku 7 kutukia kati ya mwishoni mwa wiki iliyopita na wiki hii. Kisa cha kwanza kilitukia usiku wa Ijumaa iliyopita na kingine asubuhi ya leo, hata licha ya waziri Wandayi mwenyewe kuhakikishia Wakenya saa 24 kabla ya kisa cha leo kuwa wizara yake imejiandaa vilivyo kuhakikisha Wakenya hawajipati kwenye giza totoro kwa mara nyingine.
It is true, indeed true, that I've been vocal on power blackouts, just like every other Kenyan. And I'm not here to tell you that now blackouts will be a thing of the past. No. What I am here to tell you is that we have put in place measures and systems that would first and foremost mitigate against the blackouts. But if they happen, that there would be a system to respond swiftly.
Mawaziri wengine walio na vibarua vigumu ni akiwemo waziri wa leba Alfred Mutua, ambaye yuko katikati ya mgomo wa wafanyakazi wa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta kuhusiana na ripoti kuwa kampuni ya Adani kutoka India inajiandaa kuchukua operesheni katika uwanja wa JKIA. Mgomo wa kwanza uliofanyika Jumatatu wiki hii na mwingine huenda ukashuhudiwa wiki ijayo na kulemaza operesheni nyingi uwanjani humo.
I, Julius Migos Ogamba.
Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba vilevile ana kibarua kikubwa kuhakikisha kuwa migomo ya walimu imefika kikomo baada ya walimu wa sekondari waliorejea madarasani mapema wiki hii baada ya kugoma wiki iliyopita kutangaza kuwa wako mapumzikoni tu.
I, Deborah Mulongo Barasa.
Waziri mwingine anayebatizwa kwa moto ni waziri wa afya Daktari Deborah Mulongo Barasa, ambaye pia kwenye mwezi wake wa kwanza ofisini anakabiliwa na kibarua cha kuhakikisha kuwa madaktari wamesalia hospitalini baada ya kutishia kugoma wiki moja na nusu zilizopita hadi pale wahudumu wa afya katika kaunti 40 watakapolipwa mishahara yao. Macho yote sasa ni kwa Barasa, Ogamba, Mutua na Wandayi kuona ni mbinu zipi watakazozitumia katika siku zijazo na iwapo zitafua dafu katika wizara zao. David Muthoka, NTV.